Siku ya leo ambayo tutakwenda kufundisha linasema madhara yanayoweza kutupata kama kanisa kwa kusikiliza habari ambazo si njema. Hebu tusome katika kitabu cha Mithali 10:19 mpaka 20. Neno la Mungu linasema, Mithali 10:19, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Unajua kanisa lolote lile ambalo linakuwa, ambalo kama la kwetu hili, ni vema kila mmoja na kila mtu ambaye ameokoka na anajua kwamba anamtumikia Mungu, ni vema akasimama katika kusikiliza habari njema ambazo zitampeleka katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ziko habari nyingi, unaweza kupata habari mbaya, unaweza kupata habari nzuri, lakini ni vema kama watu wa Mungu ambao tumeokoka, unapokuwa unasikiliza habari njema, ni vema unamshukuru Mungu. Lakini mara nyingi watu wa Mungu, hasa sisi tuliookoka, unajua watu tuliookoka ndio mara nyingi tunapokuwa mtu anasimama kwa ajili ya kuwafundisha, anawafundisha wale ili waweze kukua kutoka pale walipokwenda mbele zaidi, ili waweze kumtumikia Mungu kwa ufasaha. Sasa anaweza akatokea ukapokea habari mbaya kila siku, mara chache unapokea habari njema. Maana habari njema mara nyingi huwa hazitembei sana, huwa hazitembei, ila habari mbaya, hata sasa hivi nikifanya kitu ambacho ni tofauti ya yale ninayoyafanya kwa muda dakika 5, hata wakati mwingine hata ibada haijaisha, maana tayari kuna vyombo vya vitu vya kisasa, tayari watu watakuwa wanawasiliana, watu watakuwa wanafanya hivi. Kwa hiyo kile kitu ambacho kimefanyika kwa wakati ule, wewe hujamaliza, unafikiri kwamba ni sisi wenyewe tumekiona na itakuwa labda imezuiliwa kwa watu wenyewe kwamba sisi tumekiona na tutaendelea kwa hivi. Lakini kabla hujatoka kanisani unapokea simu kwamba bwana, leo kulikuwa na hili na hili na hili na hili. Huyo mtu anapochukua habari hiyo na akaipeleka sehemu nyingine, na sidhani kama ataipeleka kama jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akapeleka, lakini mpokeaji na yeye ili aweze kuipaka mafuta ile habari, lazima aongeze chumvi. Hawezi kuongeza sukari, ataongeza chumvi ili ikolee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu ambao tumeokoka, jambo la msingi tunapokuwa tuko ndani ya nyumba ya Mungu, ni vema kila mmoja akajitafakari kwa makini sana kwamba mimi nimeokoka. Lakini ambao kwa kweli tumeokoka, unajua unapookoka na uko ndani ya nyumba ya Mungu, yako mambo mengi sana ya kufanya tofauti na mambo ya kupeleka habari mbaya. Yako mambo mengi sana. Baada ya mtu kupeleka habari mbaya, ni vema ukachukua muda huo ukaja kanisani ukamwomba Mungu kwa muda wa masaa 4, 5, 6. Utakuwa umejenga kitu ambacho kwa kweli kitakuwa kwako ni ishara njema kuliko asubuhi unaamka unajua kwamba leo habari hizi nataka nizipeleke kwa fulani. Watu wa Mungu ambao tumeokoka, tunatakiwa wakati wote unapoondoka, unapofika mahali au unapokwenda kumtembelea ndugu na jamaa, jitahidi kupeleka habari njema. Maana ukishapeleka habari njema, kuna mambo mengi ambayo yatatendeka katika familia ile. Kwanza utawajenga, pili watakuona wewe ni mtu ambaye ni mcha Mungu kuliko. Kwa hiyo kanisa la Mungu tukitaka tusonge mbele, ni vema tukasimama katika utakatifu.
Na utakatifu, unajua watu tunafikiria kwamba kuwa mtakatifu mradi tu kwamba umeingia kanisani umefanya nini, au kwamba umekosa umefanya dhambi. Ni mtu anafikiria kwamba labda dhambi ni kuiba, ni uzinzi. Yako mambo mengi ambayo unaweza kuyafanya na bado umo ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa hiyo nini tunatakiwa tufanye kama watu ambao tumeokoka? Ndugu zangu, kila mmoja anatakiwa asimame na ajue ni namna gani Mungu wake alivyomuita, ili anaposimama, kila mtu anapokutazama aseme hakika DRC kuna watu ambao wanamtumikia Mungu, wanaenda katika ukweli, na tusimame katika kumtumikia Mungu, na tusimame katika kutangaza habari njema, ili tuweze kuona kwamba Mungu atasema nini juu ya maisha yetu.